Wanasema chuma kimeanza kazi, chuma kimekamata usukani, chuma kimeanza kuonyesha makali ya chuma kusugua vyuma vingine. Yes, kwenye maeneo ya kihabari wanakuambia ni kama vile kichaa aliyetimamu kuweza kupewa rungu, lakini pia kipele cha habari, sanaa, utamaduni na michezo kimeweza kufika kwa mkonaji. Huyo sio mwingine bali ni Paul Christian Makonda, waziri mpya kabisa na kijana kabisa, damu yake bado inachemka. Sio mwingine ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Wafuasi wa huyu jamaa bana wanakuambia huyu mwamba ukimpa kitengo au majukumu hafanyi mzaa kabisa. Wanakuambia huyu mwamba huwa anafanya mpaka anamaliza, anafanya mpaka aliyemteua au kumpa kazi anasema bas. Yes, kwenye wizara ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, kulia anasimama Paul Christian Makonda kama waziri mpya wa wizara hiyo, na kushoto anasimama Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA kama naibu waziri. Hakika hii wizara itashambuliwa ipasavyo na damu hizi za vijana. Taarifa ni kwamba Januari 13, 2026, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliwaapisha viongozi aliowateua Januari 8, ambapo mmoja wa aliyeapishwa alikuwa Paul Christian Makonda ambaye yeye kwa sasa ni waziri mpya wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, wizara ambayo aliachiwa na Profesa Kabudi. Baada ya Makonda kuapishwa siku hiyo hiyo, alifanya kikao kizito na watendaji wa wizara hiyo, na Makonda alianza kuonyesha uchapakazi wake, ukali wake na usirizi wake kwa watendaji. Makonda aliwaambia ukweli watendaji kuwa tofauti yake yeye na Kabudi ni spidi, yeye sio mtu wa kwenda kwa kusuasua. Akawataka watendaji basi wakae kwenye viti vyao, watuonyeshe na wafunge mkanda kwani kazi inaanza rasmi, ni wakati wa kupaa juu kwa juu. Makonda pia aliwaambia watendaji hao kuwa yeye sio mnafiki na wala haujui unafiki. Yeye hana tabia ama ya kuchekea usoni wakati moyoni amenuna kama mheshimiwa aliyepita, bali yeye ukikosea utaona akikasirika na ukipatia utaona akitabasamu. Pia Makonda awajuza watendaji kuwa yeye atakuwa anapiga kazi usiku na mchana, na ameahidi ndani ya mwaka mmoja wizara hii itakuwa wizara namba moja nchi nzima ya Tanzania. Pia Makonda amewatahadharisha watumishi wanaovaa vibaya kuwa wataishia nje ya geti na mengine mengi tu. Na kabla sijakuacha uweze kumsikiliza, tafadhali mtazamaji wangu wa faida, nikukumbusha basi kuweza kujiunga nasi kwa kuweza kusubscribe ili usiwe unapitwa pia na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia alama ya kengele na yenyewe bonyeze ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu. Twende tukamsikilize Paul Christian Makonda.
Tofauti ya Profesa Kabudi na mimi ni spidi. Hekima zake zilikuwa zinamfanya analitazama jambo na kulikolo miaka 70 nyuma, wakati anatafuta memory, hivi mwaka 60 hivi ilikuwaje jambo hili, hivi mwaka 70 ilikuwaje, hivi mwaka 80 ilikuwaje? Mimi huo muda wa kutafuta rekodi sina. Naomba watendaji wa wizara, kila mtu kwanza ukae kwenye kiti chako wene na ufunge mkanda wako vizuri. Hili ndilo ambalo limechangia kunifikisha hapa. Tabia yangu inajulikana. Aidha wanaweza kukujuza watu kwa matakwa wanayotaka, lakini kwangu mimi tabia yangu mimi sio unafiki, sina tabia ya kukuchekea wakati moyoni imekununia. Sina tabia ya kukununia wakati moyoni na kuchekea. Furaha yangu utaiona na hasira yangu utaiona. Ninaomba watendaji wote katika idara zote na taasisi zote, kila mtu akae kwenye kiti chake na aenee. Nilikuwa natafakari hapa wakati wa utambulisho, nikamwona kijana mahiri kabisa anatambulisha ndio mkuu wa mambo ya utamaduni. Kaa kwenye kiti chako uenee. Watu wa utamaduni wamebakiza jukumu moja tu la kuomba vibali. Yaani wao kazi yao kwenye mawilaya na mikoa kufuatilia watu kupata vibali.
Yaani vile vibali vile wanafuatilia zile hela. Hakuna kazi nyingine inayofanyika, na tunalipwa mshahara na serikali imetutawanya nchi nzima. Brother, kaa, funga mkanda wako, ni wakati wa kupaa. Mtu wa michezo, kaa kwenye kiti yako na uenee. Kwenye habari tuna kazi kubwa, tuna maafisa habari mpaka kwenye wilaya. Ndio inafika mahala Watanzania wanaenda kulalamika kwa wanahabari huko mtaani, wanahabari wanaamua kuripoti kero ya wananchi iliyotokea kwenye halmashauri zetu, kwenye wilaya zetu, na inafika kipindi tunawachukia wanahabari wanaoripoti yale ambayo walipaswa kuripoti na maafisa habari tulionao sisi wenyewe. Mkurugenzi na msimamizi na mkuu wa idara, naomba ukae kwenye kiti chako na uenee. Ndivyo ilivyo hivyo hivyo kwenye sanaa, ndivyo ilivyo kwenye maeneo mengine. Ninasema hivyo kwa sababu mimi muda wa kusubiri sina. Umri wangu huu, nisipokuwa na spidi ya kutimiza ndoto za Watanzania waliomwamini Daktari Samia wakamteua, na mimi nitakuwa siandiki alama njema kwenye kizazi kilichopo. Sasa ukishakuwa full minister, maana yake usiku na mchana unatakiwa dira, vision na mikakati na namna ya kuexecute, unahakikisha unasimamia. Kwa hiyo sio kazi rahisi ya kusimamia taasisi. Ninaomba tusiangushane, ninaomba tusiangushane. Ningetamani kuiona wizara hii kama alivyosema Prof, watu wanaiona kama ni wizara ya kawaida. Hii wizara nakuhakikishia ndani ya mwaka mmoja, kama Mungu atatupa uhai na kubaki hapa, kila mtu aliyoko kwenye wizara nyingine ikiwemo wizara ya fedha watatamani kuhamia wizara ya habari, michezo na utamaduni. Tunakwenda kubadilisha mpaka namna ya kuvaa. Ukiwa unafanya kazi kwenye wizara hii unavaa vibaya nje ya geti, kwa sababu watu wote wenye hela wako wizara nini? Matajiri wote wako kwenye wizara, macelebrity wote nchi duniani wako wapi? Watu wanaotumia magari kama ni Bugatti, Porsche Cayenne, G-Wagon hizi wako wapi? Watu wanavaa saa za maana wako huko. Sasa wewe unaowakilisha kwenye nchi, ukitembea kinyonge nyonge, maanake mlango huu utakuwa mgumu kidogo kuingia. Kwa hiyo naomba kuanzia kwenye muonekano, lazima tuhakikishe tunaiwakilisha wizara yetu kikamilifu. Lakini sambamba na hilo, Mungu akituwezesha, Mheshimiwa Katibu Mkuu, vijana wengi wa taifa hili wamejiajiri kwenye habari, hasa online TV na wanaotumia mitandao ya kijamii. Tutaomba mamlaka, na Mheshimiwa Rais ni mtu anayependa sana vijana wa social media, na mtakumbuka alivyoingia madarakani alihakikisha kwamba anawapa nafasi mjipatie ajira. Mtaenda kumlilia Daktari Samia atupatie fedha kiasi cha bilioni 1 mpaka bilioni 2, tuwakopeshe vijana wa kwenye mitandao wawe na vifaa vyao wenyewe, ili unaporekodi usirekodi kwa kisimu, urekodi kwa kamera ya maana, uwe na kompyuta yako vizuri, alafu tengeneza content ambazo dunia itaziona na kuiona Tanzania katika uzuri wake. Profesa, nikushukuru sana na nikupongeze sana, na kwa kweli Profesa, kama kuna jambo umewachongea watumishi wa wizara hii ni hii dokumenti yako. Hii dokumenti hii umeacha mwiba. Ukisikia kilio kule, jua ni hii dokumenti. Naomba niwataarifu watumishi, hakutakuwa na semina, hakutakuwa na washa, wala si semina elekezi mpaka kila mtu haya mlioenda kujifunza Kibaha mkajifungia na profesa yametimia. Na kama mlikubaliana miezi 2, kesho njoo na sababu kwa nini unafaa kuendelea kuwepo hapo na miezi 2 imepita na hakuna ulichotimiza. Vinginevyo utaturudishia hela uliokula Kibaha, kwa sababu utakuwa ulienda semina bure na hakuna matokeo yake. Jamani, tunasikilizana vizuri eh? Sasa kama mzee anaondoka, mkimuona pale mumwage kwa heshima vizuri, kwa sababu najua chuma kinaingia. Kesho tunapitia hii document, wala hatuna kikao kingine. Serikalini tuna business as usual. Mnakutana vikao, mnachukuana sehemu, mnapelekana retreat, mnakula posho, mnagonga cheers, mnatoka pale mmeelewa, mnaweka na maazimio. Hakuna kinachotokea. Kesho tunapitia hii document. Yoyote yule ambaye anajua kwenye hii document hakuna hata moja alilolifanya, njoo na sababu kwa nini unafaa kuendelea kuwa mkuu wa hiyo ofisi iliyopo. Vinginevyo tukuombee mamlaka zingine zikuchukue, yawezekana unafaa sehemu nyingine. Asanteni sana na karibuni kwa ajili ya kufanya kazi.
Hakika mwamba huyu ameanza kwa kasi. Just imagine, hicho ndo kikao cha kwanza na watendaji wa wizara hiyo na waziri ameanza hivyo. Je, huko mbeleni itakuwaje? Vipi kwa upande wa Mwana FA, atawezana na Makonda? Embo mtazamaji wangu, tuachie maoni yako hapa chini kwa mawazo yako kwa lolote kile kuhusiana na taarifa hii ya Paul Makonda, na sisi tutaisoma. Mimi ni Queen Ray Kavishe na hii hapa ni Mseto Media. Twende tukasome komenti zenu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Noma, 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 noma.